Ebane, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji wa EMTV Online. Ebane, leo niko mtaani kwako, afu tuna kipindi chetu kizuri ukipendacho. Hatukae kimya tunasema mtaani kwako. Leo niko na wanangu hapa, tunataka tupige mastori moja mbili tatu kuhusu kipindi chetu bana. Hatukae kimya tunasema. Hatukae kimya tunasema, si ndio?
Ndio.
Hebu niambie kwanza tutasema nini leo?
Kusema tunaweza tukazungumzia tunaishi vipi hapa mtaani kwetu.
Okay, tunaishi vipi? Naona tuna wakala hapa. Bana, wewe umepata kazi afu unashindwa kutuhusisha wenzio. Hebu niambie kwanza, kwa nini yani unakuwa binafsi kivyo?
Kazi ni nzuri tu kabisa, ila unajua kazi kama ya wakala, mimi ni wakala, ila kazi ni nyingi sana, nahitaji nitafutie hata mmoja vijana wawili watatu wa kutumikisha hase, kwa sababu kazi ni nyingi sana, siwezi nikaweza mimi mwenyewe.
Nimekuuliza hivi, hatukae kimya tunasema, kwa nini umepata kazi afu ukashindwa kutushirikisha wenzio?
Mimi nimepata kazi ndiyo, ila unajua masuala ya kazi mimi nimepata kwanza mwenyewe kwanza, bado sijafikia kuwaita, kwa sababu mimi nikifanyikiwa nitawaita tu, msijali.
Hujafanyikiwa ndo maana hujatushirikisha, si eti? Akiwa binafsi huo.
Sio binafsi, mimi nawapenda pia, ila bado haijafikia kipindi cha
Mi nashinda nyumbani, sawa. Mi nashinda nyumbani, sina kazi, nakaa naenda bombani, mtoni, sokoni. Yaani nipo nipo tu mtaani natembea. Hakuna kitu ambacho nakifanya. Alafu wewe unashinda barabarani pale unaingiza pesa mwanangu. Yeah?
Usijali, kazi ipo, nitakushirikisha kwa sababu tuko pamoja tu, ndo kifupi, tuko pamoja.
Okay, kwenye kazi za uwakala, embu niambie kwanza ni changamoto zipi ambazo unazipata wewe kama wewe?
Changamoto ni nyingi tu, ila siwezi kuzitaja zote, ila naweza nikakutajia tu kidogo. Kuna muda ninapotoa hela mara natoa vibaya, hiyo hivyo inaleta kuomba katika kazi.
Sorry, sijakusikia vizuri kwa sababu sauti yako ipo chini sana kuliko ninavyosikia mimi. Hebu niambie kwanza, repeat again.
Changamoto ambazo tunazipata kwenye kazi yetu, mara kuna changamoto za kukosea kutuma au kutoa, ndo hizo hivyo.
Okay. Hivi unapotumiwa hela ama mteja anapokuja, sawa eh? Mteja anapokuja anakuja na hela zake. Eh bana, mimi nataka umtumie mtu fulani hela, alafu mtandao unakuzingua, mara unaambiwa pesa zimefika lakini mtu mwenyewe ambaye unamtumia hizo hela hajazipata. Hivi huwa mnafanya njia gani ili miamala yenu inasoma vizuri?
Tunakagua tu kwenye mtandao, kwa sababu mtandao mwenyewe unatuambia anapopokea hela mtandao utatujulisha, na asipopokea hela mtandao utatujulisha. Sasa tunapogundua kwenye mtandao kama bado hajapata hela mteja muhusika, ndo tunajua sala kufanya hapo.
Lakini pia kwenye mitandao kuna namba za matapeli.
Ndiyo zipo.
Sasa unajuaje kuwa hawa ndo wahusika kamili na hawa ndo matapeli?
Basi namba yenyewe sinajionyesha. Kipindi kuna namba usiku unahitajika kutumia hela, unapaswa kuangalia tu. Unapoangalia utajua ni tapeli au si tapeli.
Sasa wewe ni wakala wa mtandao gani?
Mimi ni wakala mitandao yote.
Yote, hata nikija na Tigo Pesa unanirushia.
Ni wewe tu, kwa sababu mimi ni wakala mkuu, sikosi kitu kabisa.
Kwa una uhakika Tanzania nzima inakufahamu si?
Mimi ni mtu maarufu sana, fahamika. Kipindi tulikuwa tuko pale da, wakina Diamond walikuwa wanakuja kwenye niko, wanakuja kutoa hela, na kipindi nipo Kigoma nilikuwa tu wakala mkuu nafahamika, kwa sababu mimi tena situmiki tena kazi ya wakala kukaa barabarani, ila na ma connection mengi tu sana.
Of course, umesema kuwa wewe ni wakala mkubwa, hata Diamond Platnumz anakufahamu seti. Lakini mi napoangalia kwenye mitandao ya kijamii kama jina lako silifahamu vile. Eh? Sasa unaniambiaje hapo?
Unajua hii ni kazi na sipaswi kufahamika kwa watu wengi wengi, ni kazi kama yani tuseme ni siri yangu.
Wewe unaponiambia kuwa Diamond Platnumz anakufahamu afu hujulikani, kiaje hujulikani tu afu mtu maarufu kama yule anakufahamu wewe. Why?
Basi anifahamu kutokana na kazi yangu ninavyotumika tu, ndio maana anifahamu.
Ngoja nipige wewe.
Hapana. Siwezi.
Subiri. Hebu niambie kwanza afu mimi nitakutafuta hapa hapa mtandaoni nione kama nitakupata. Afu na unihakikishie kabisa kuwa Diamond anakufahamu wewe.
Sio mambo kutafuta mtandaoni, ila uniamini tu kwa sababu mimi ni wakala mkuu tu, nimeshakwambia tayari.
Wewe ni wakala mkuu, kuna sema hujafanyikiwa, si eti?
Sio eti kama sijafanikiwa. Ndio, sio eti kama sijafanikiwa, kwa sababu mimi nashukuru tuna kidogo ambayo nimeshapata.
Walakini mwanzoni nilikuuliza kuwa kwa nini umepata issue afu ukashindwa kutushirikisha. Mara unaniambia kweti wewe ni wakala mkuu unajulikana Diamond Platnumz, afu nimeshindwa kuelewa. Niambie kwanza nielewe.
Sio ukiangalia vizuri nimekuambia eti sijakushirikisha kwa sababu hakuja kuwa sehemu ya mimi kukushirikisha. Na siwezi kukushirikisha kipindi kazi hii kingali nanitosheleza. Ikibidi tu nitakushirikisha, usijali.
Diamond ana hela kwanza, sawa. Afu miamala ya Diamond sio ya kitoto. Sawa. Wewe ushafanyikiwa wewe, una gorofa.
Hamna, sio eti kama ana hela nyingi, eti sio ya kitoto, ni hela tu ya kawaida tu, yani tunachukulia tu kawaida tu.
Hatukai kimya tunasema. Hata hivyo kuna kaka yetu hapa naona wanaandika Canada. Inakuwaje?
Ah, safi.
Unaitwa nani?
Ah, kwa majina mimi naitwa Roy Rabi.
Roy Rama. Hatukai kimya tuna Rabi sio Rama. Hatukai kimya tunasema. Hebu niambie tunasema nini?
Eh? Ya, kama mimi hapa mimi ni mchuuzi wa sabuni, unaweza ukanielezea yani changamoto unazokutana nazo na nikakuelezea.
Of course, wewe ni mchuuzi wa sabuni.
Za kuongeza shape, midomo na makalio.
Unatengeneza wewe ama unaenda kulangua tu?
Ama mimi nalangua.
Unalangua. Okay, ni sababu gani ambazo zilizokutuma wewe kujikita kwenye hivi biashara?
Mimi mwenyewe nimejikuta ni sina kazi yoyote ile ninayofanya hapa mtaani yani. Nikaona hamna mwanaume hawezi akakaa bila kazi, nikaona acha nijihusishe tu na kuuza sabuni hizo za kuongeza shape, midomo na makalio.
Why? Kuongeza shepu, midomo na makalio. Subiri, una mke?
Ya, mimi na mke.
Hizo sabuni ambazo unatumia wewe zishamuongeza mke wako shepu, midomo na makalio?
Ya, mke wangu pia yani anazo hizo shape, midomo na makalio. Alafu tena na makalio makubwa sana.
Hiyo shepu hajatoka nayo kwao?
Ah, ameipata hapa hapa nyumbani.
Unataka kuniambia kuwa ametoka kwao ni kimbaumbao, si eti?
Hamna, sijasema eti ni kimbombao. Amekuja tu kuongeza hapa, maana alikuja na nusu akaonekana ndio huyu mwanamke akiongezeka au akinenepa atakuwa na shape. Nikaona acha nimuongezee shape kidogo kwa sabuni nazo zinunua.
Si eti? Okay, changamoto zipi sasa ambazo unazipata wewe kama muuza sabuni kipindi uko mtaani?
Ya, unajua bro, ni kweli hapa mtaani kwetu kuna, au mtaani kabisa ninapozungusha sabuni zenyewe hizo kuna changamoto nyingi sana. Unaweza kuta mimi natembeza sabuni hivyo, unakuta mtoto anakuita wa sabuni, afu anunui sabuni zenyewe. Kwa hiyo ni changamoto moja. Afu kwa ninavyouza hizo sabuni unakuta naongea za kuongeza shape midomo na makalio, unakuta mtu ananiita tu ili mradi aangalie sabuni zenyewe zilivyo. Je, ni za kuongeza shape kweli? Unakuta anunui. Kwa hiyo ni changamoto baadhi ninazokutana nazo.
Okay, hizo sabuni zako za kuongeza shepu, midomo na makalio, unatumia material gani ili kutengeneza hivyo vitu vya kuongeza shepu, midomo na makalio?
Kama nilivyokuambia hapo mwanzo, mimi sitengenezi, mimi narangua.
Okay, unalangua kwenye duka gani labda?
Ya, kwa moja mzee hapo Bedisi hapo ndo napoenda kurangulia sabuni zenyewe.
Anaitwa nani?
Amna, mimi sijamfahamu kwa jina, maana bado anatoka toka Kongo huko.
Okay, sabuni za kuongeza shepu, midomo na makalio. Kwa yeye anatumia material gani ili kuzitengeneza hizo sabuni?
Maana kwa sababu umeniulizia hapo na mimi napaswa nimuulizie, ila sikuwa nishamuulizia hilo swali.
Wewe umfahamu mtu ambaye unaenda kumlangulia kitu, kwa unaenda ni kuchukua tu.
Amna, sio kwamba eti simfahamu. Mtu mwenyewe namfahamu sana, afu nikifika sehemu mwenyewe yeye mwenyewe ndo ananihesabia mzigo mwenyewe. Ila napaswa sasa nimuulizie, je, anaweka material gani ili mradi hizi sabuni zije kuongeza shape midomo na makalio. Maana naona mkiongo anapofikia itafikia muda afiki hata apiti pale mlangoni, inabidi nimuongeze.
Hatukai kimya tunasema. Hatukai kimya tunasema, tuko mtaani kwetu. Mr. Roy Rabi, nilikuwa napenda nijue kuwa hizo sabuni zako kwa wateja wako wanazipokeaje labda?
Ya, wateja wanazipokea vizuri sana, afu wanazipenda sana. Kuna kijiji kimoja ambacho nimependa sana wanazo, yani wa mashabiki wa hizo sabuni, kijiji ambacho kinachoitwa Otrwa, na hichi na kwenye hizo netu zona 14 ni niseme nimependa kijiji kinachoitwa Bedis. Wanazipenda sabuni hizi, na kijiji chetu cha Adis pia na wateja wengi sana wanazipenda sabuni hizi, wanaona Kuna baadhi ya madada zetu ni vimbaumbau, wanazidi kuongeza ongeza ili wawe na makalio makubwa sana kwenye kijiji chetu cha ADC, BDC na O3 pia.
Kwa wewe malengo yako ya kuuza hizo sabuni ni kwa ajili ya wale madada vimbaumbau wawe na shepu seti.
Ya, mimi nauza kwa sababu ya madada vimbaumbau pia na kwa wazazi zinasaidia sana kwa vile vidasu, sijui vidasu, sijui vileso vile vya watoto vile vikama vinasaidia baadhi, maana watoto wanazidi, ukiweka tu kama mtoto ukimvisha makalio anazidi kwenda kwa makubwa makubwa.
Kwa mfano kama ni wa kiume sasa hapo si hasara.
Hamna sabuni yenyewe inajieleza kula, akiwa kiume hamna uongezi matako ila midomo inaongezeka.
Sasa huo mdomo utaishia wapi kwa mfano?
Hamna sabuni yenyewe inaelekeza sehemu inapoishia, na pale mwanaume au binadamu anapaswa kuwa na mdomo fulani hapa anapaswa kuishia. Ila kwa mwanamke shape hamna sweti itaishia sehemu fulani. Ni pale ambapo nimeona nimechoka na achana na sabuni, ila sio kwamba tu ukiachana na sabuni eti itaacha. Itakuwa pale pale, haitopungua na itaongezeka tena.
Okay, umepata mafanikio gani kwenye hizo kazi zako?
Mafanikio yenyewe bado sijayaona, maana mi bado ndo nimeanza kwenye kazi hii. Nimeyaona na mafanikio bado sijayaona, ila naamini nitayaona huko mbeleni.
Okay. Kwa nini sasa usibadili kwanza hiyo kazi yako ambayo unafanya ufanye kazi zingine?
Kiukweli hapa kambini hamna kazi, na nimeona siwezi nikashindwa kujiajiri au kutumika kazi hiyo, maana sina kazi nyingine. Ni vizuri hacha kazi upate kazi. Kwa hiyo najikuta nikisema niache hii kazi hapa niende nikae tu mtaani bila issue yoyote ile, mwanamke nitakuja kushikwa nguo, oh, mafuta amenishia, chakula kimeisha au hela na ni nyumbani hakuna chakula. Kwa hapo itakuwa ni vibaya sana. Ni vizuri mwanaume wewe unajihusisha kwenye kazi yote ile inayokuingizia hata 100, 200.
Kuna wenzako wanajishughulisha na sanaa, vipi wewe?
Ya, hata mimi pia ni mwanasanaa, lakini watu wenyewe au kundi lenyewe hilo unakuta wanaweza kaingia hata kwenye location ila wasinihusishe, na nikaona pia ni kitu ambacho hakinisaidii kitu. Wao wanaweza wakaingia location hivyo wakaniambia au wasiniambie, wanakuja tu kuniambia Roy, tupo location inahitajika sene fulani uje upige. Hizo sene nazipiga, ila wenzangu wakimaliza location ni lazima kila movie wao wanapata hela, lakini mimi wasinipie hela.
Okay, kwa nataka kuniambia wewe msanii.
Ya, mimi ni msanii.
Msanii kwanza ni nini?
Msanii ni nini? Ya, msanii ni yule mfano twende msanii, kuna msanii wa muziki, kuna msanii wa movies zetu za hapa kambi ya movies, movie ya movie. Mimi msanii wa movies hizi igizo.
Wewe ni msanii wa igizo. Of course, sijakuuliza kuwa wewe ni msanii wa nini. Nimeuliza msanii ni nini?
Msanii ni nini? Msanii ni kioo cha jamii kama ninavyosikiaga.
Okay, wewe ni msanii kwenye kitengo cha igizo. Igizo pia ni nini?
Hapo kiukweli hapo mimi sifahamu.
Lakini mimi nikifuatilia kuna mtu aliniambiaga kuwa igizo ni uongo unaofanana na ukweli, ama nimekosea?
Hiyo ni kweli.
Unataka kuniambia kuwa una kipaji cha igizo?
Amna, sina nacho sana ila ninacho.
Unacho. Kuna aina ngapi ya vipaji?
Kiukweli mimi sijui, na nikisema nizitaje hapa kwa upande wangu mimi ni nyingi.
Vipaji ni vingi seti.
Ya.
Nitajie kama vitatu hivi nisikie basi.
Kuna kipaji cha kucheza, kuna kipaji cha kuimba na kuna kipaji pia cha kuigiza.
Kucheza, kuimba na kuigiza.
Ya.
Lakini mi kwenye pitapita zangu kuna mtu aliniambiaga kuwa kuna aina mbili ya vipaji tu, ama nimekosea?
Mimi sijui kwa upande wangu mimi naona mimi nimekuambia kama mimi nafahamu vingi sana, kwa hiyo siwezi weza kuvitaja. Ukaniambia nikutajie vitatu. Kama ninavyovijua mimi nimekuambia kuna kuimba, kucheza, pia hizi dance kama Baba Kaila vile na kuimba.
Okay. Anayekuambia kuwa kuna kipaji cha kusomea na kuzaliwa amekosea hajakosea?
Hajakosea.
Kwa nini hajakosea wakati vipaji ni vingi?
Jamani, hapo mwanangu umenishinda.
Tuko mtaani kwetu tunayasema yote. Sijiongea na dadangu hapa. Okay, kwanza naona umependeza dadangu. Vipi, unatuambia nini? Una pesa? Mimi naona.
Amna, sina pesa, ni kawaida tu.
Kawaida kupendeza. Alafu una cover, simu iko wapi?
Simu imebaki ndani.
Ona nikisema nirudishe kumbukumbu nyuma, eh? Kama nilikuona na simu. Sasa imeendaje ndani?
Amna kakangu, ulikosea, hujaniona na simu, ilikuwa ni cover tu peke yake.
Tunayasema yote. Hebu niambie kwanza tunasema nini upande wako?
Upande wangu mimi kama mimi, kwa upande wangu mimi sina chochote kile.
Hauna chochote cha kusema, lakini wewe ndo mwandaaji wa kipindi, kwa nini unakosa cha kusema sasa wakati kipindi ni cha kwako?
Sina cha kusema ila tuseme asante kwa kuja kuzungukia mtaani kwetu na kupiga stori moja mbili tatu na vijana wetu. Hilo nashukuru sana na niwashukuru vijana wetu kwa kujitolea. Pia.
Ebane, nakushukuru ndugu mtazamaji wa EMTV Online. Ulikuwa nami mwanzo mwisho, Jiji Manista 1847 925. Mwandahaji ni Nyota, nami ambaye nimewakilisha naitwa Jiji Manista. Hii ni EMTV Online. Cha kufanya comment, like na usubscribe channel yetu. Bye.